Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Tumezungumza mambo yetu kuhusiana na watoto wetu wa kike. Siku moja baadaye yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo sijui leo kitatokea nini, lakini kwa sababu tumezungumza mambo ya kichumi, labda sitawakera wakubwa. Ndugu wanahabari, kwanza ni washukuru kwa uwepo wenu hapa, na siku zote mnakuwa ni msaada mkubwa kwetu katika kufikisha ujumbe wetu kwa Watanzania. Sasa leo kama nilivyosema, nitajikita zaidi kwenye nafasi yangu kama waziri kivuli wa fedha na mipango. Mtakumbuka tarehe 31 mwezi wa 7 mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alizungumza na wanahabari pale Courtyard Hotel na alitoa tamko la kamati kuu ya chama kuhusiana na hali ya uchumi, mwenendo wa taifa letu unaendaje. Siku mbili baadaye msemaji mkuu wa serikali na yeye akatoa majibu yake. Sasa kikubwa tutakachokifanya hapa leo, cha kwanza tutafanya marejeo kwa ufupi ya nini ambacho kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia kwa msemaji wake mkuu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ilisema, na vile vile tutafanya marejeo ya nini ambacho msemaji mkuu wa serikali alijibu. Alafu kila mmoja wetu ataweza kufanya malinganisho na kujua kama zile hoja zilijibiwa ama hazikujibiwa na nini kifanyike. Sisi tunaamini kwamba msemaji mkuu wa serikali akisema, tafsiri yake ni kwamba serikali nzima imesema. Kwa tunakichukulia kile kilichosemwa tarehe 2 ndio mwafaka ambao umetokana na kabineti ya rais, rais mwenyewe pamoja na mtu aliyepewa dhamana kubwa ya kusimamia uchumi wetu, waziri mwenye dhamana ya uchumi. Lakini vile vile tunapata uhalali zaidi kwa sababu taarifa ya kamati kuu ya Chadema ilifanya marejeo ya taarifa mbalimbali za kimataifa, lakini kubwa zaidi taarifa ya mwisho kabisa ya mwezi wa 5 ya hali ya uchumi kama ambavyo inatolewa na Benki Kuu. Sasa hoja za kamati kuu ya Chadema zilikuwa nini? Nafahamu miongoni mwenu mlikuwepo, miongoni mwenu mlipewa ile nakala. Sitaenda kwa undani sana, lakini nazungumza ili kuikumbusha serikali itujibu na sio ilete maneno maneno ambayo hayawasaidii Watanzania. La kwanza, tulizungumza juu ya akiba ya chakula. Tusema hivi, mwaka 2015 akiba ya chakula nchini Ilikuwa ni tani 406,846 mwaka 2015 wakati Rais Jakaya Mrisho Kikwete anamaliza muda wake. Miaka miwili baadaye, mwaka 2017, akiba ya chakula imeporomoka kutoka 400,000 kwenda tani 74,826. Bei za vyakula, sababu ni muhimu mkaelewa na ni muhimu vile vile tuwakumbushe kwamba serikali inapokuwa na akiba ya chakula ya kutosha kwenye ghala la taifa, inakuwa na uwezo wa kudhibiti bei holela kutoka kwa wauzaji binafsi kwenye maghala binafsi. Sasa serikali hii imeshindwa kuhakikisha kwamba ghala la taifa lina vyakula vya kutosha. Matokeo yake ni kwamba tunategemea soko liamue watu wananunuaje vyakula. Sasa nini kimetokea kipindi ambacho ghala la taifa limejitosheleza na sasa ambavyo ghala la taifa liko katika hali ilivyo sasa? Bei ya gunia la mahindi, nataka wakitujibu watujibu hizi hoja, yaani wasijibu hoja nyepesi, wajibu hizi, na wala situtengenezee hoja. Sisi tumewapa hoja, watujibu hoja. Gunia la mahindi 2015 lilikuwa shilingi 47,163. 2017 90,149. Kwa tunaambiwa kwamba gharama za mahindi zimepanda kwa asilimia zaidi ya 100 katika kipindi cha utawala wa Magufuli. Mchele kutoka 162,000 kwenda 176,000. Hali kadhalika mazao mengine bei zimeongezeka kati ya asilimia 60 na 80. Sasa tunaitaka serikali ama kupitia waziri wa kilimo ama kupitia waziri wa mipango na uchumi, ama kama wanaogopa kwa kumtumia yule mwandishi wa habari ambaye ni msemaji wa nini wa serikali, watoe majibu kwa nini kipindi hiki hali ya chakula inakuwa ni mzigo kwa Watanzania. Asihitaji kusema madhara ya gharama za kupanda bei kwa chakula. Sababu kuna vitu unaweza usivifanye. Mtu unaweza kama ulikuwa ni mpenzi wa kunywa bia mbili, unaweza usinywe bia, ukaamua kunywa maji. Lakini linapokuja swala la chakula, ili mradi wewe ni binadamu, lazima ule chakula, lazima unywe maji, bila hivyo unakufa. Sasa tunataka majibu. Hili halijajibiwa. Nikija huko kwenye hoja za serikali, mtaona jinsi ambavyo wametoa majibu yao. Kilimo, tunasema katika kipindi cha utawala wa Magufuli, malengo yalikuwa ni kilimo kikue kwa asilimia 6, mpango wa taifa wa miaka mitano mitano. Kilimo kikaanza kuporomoka kipindi cha Jakaya, kikaenda asilimia 3.5. Kipindi cha Magufuli kilimo kimekuwa kwa asilimia 1.7. Yaani tafsiri yake ni kwamba sio kwamba kilimo kimekuwa, ila tunatakiwa tuangalie malengo yetu kama alikuwa 6 na tumekuwa kwa 1.7, then tufanye 6 tu 1.7. Sasa hayo tutapata majibu negative. Yaani badala kwenda mbele tunarudi nyuma. Sasa tunatarajia serikali ije na majibu hapa kwamba kwa nini kilimo ambacho kinaajiri asilimia 75 ya Watanzania, ambacho ndani yake asilimia 80 ni wanawake, kwa nini kinaporomoka badala kwenda mbele? Lakini vile vile watupe mpango mkakati, sababu tulisema Miaka miwili iliyopita fedha zilizotengwa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea ilikuwa bilioni 78, na bado hiyo ilikuwa haijitoshelezi. Sasa miaka miwili baadaye ndugu yetu Magufuli ameshusha toka bilioni 78 mpaka bilioni 10. Sasa kwa tafsiri nyingine, tukisema hii serikali sio rafiki kwa wakulima, wafugaji na wavuvi, sababu tunapozungumza sekta ya kilimo inagusa hizi sekta ndogo tatu: kilimo, uvuvi, ufugaji. Sija kafikiria tunazungumzia kulima peke yake. Kwa sasa tukisema kwamba serikali hii sio rafiki na inawachukia wakulima, wafugaji na wavuvi, tutaitwa wachochezi. Lakini kumbe takwimu za serikali zikionyesha kwamba wakati wenzako walitembea kidogo, badala wewe uchukulie pale kwenda mbele, unaturudisha nyuma, inakuwa ni tatizo. Tulizungumza kuhusiana na hali ya ukata nchini. Tulizungumza kuhusiana na wafanyabiashara kushindwa kulipa mikopo serikalini. Na tunashukuru kilichozungumzwa juzi leo kimezungumzwa na taasisi ya wafanyabiashara na uwekezaji. Wamezungumza changamoto ambayo sasa hivi mabenki yanakumbana nayo, kwanza kwa sababu ya serikali kuondoa fedha zote benki na kwenda kuziweka BOT. Imeziondoa kwenye benki za biashara, imeenda kuweka kwenye kibubu. Maana tunajua kule majumbani kwa kuna viboksi vitu unaweka afu unaweka kibubu. Yaani pesa unaweka pale haizalishi wala haizunguki. Kwa tunaambiwa kutokana na serikali kufanya huo uamuzi imeleta athari kubwa sana ya sekta ya kibenki ambayo inachangia 30% ya pato la taifa. Kwa nini inachangia 30% ya pato la taifa? Kwa sababu ina uwezo pia kukopesha wafanyabiashara ambao nao wafanyabiashara kupitia uwekezaji warudisha fedha benki. Sasa hivi hakuna asiyejua miongoni mwenu, mabenki yamepata hasara, takwimu mnazijua, sihitaji kuwakumbusha. Hakuna asiyefahamu sasa hivi mabenki hayakopeshi tena wafanyabiashara kwa sababu wanajua mzunguko wa fedha haulipi, inaishia kukopesha watumishi wa umma sababu wana uhakika tu kuna mshahara. Kwa mimi leo Halima ambaye ni mmoja anategemea mshahara wangu, sina watu 10 ama 20 ama 100 huko nyuma ambao wananitegemea mimi kuwalipa mishahara, ambao na wao na watu wanaowategemea, ndio benki inaniona wa maana kwa sababu tu nina security ya mshahara. Kwa taarifa hizi zinatuambia kwamba mabenki hayakopeshi tena kwa sababu uhakika wa kufanya biashara kwenye nchi hii ni duni. Hizi taarifa, ukiangalia taarifa za World Bank ya mwezi April, imesema kwamba sasa hivi hata mabenki ya biashara kukopesha watu imekuwa ngumu kwa sababu mzunguko wa fedha ni hafifu, kwa wanaweka vizingiti vizito pamoja na interest rates kubwa sana ili watu wasiweze kukopa. Taarifa za BOT zimeonyesha, taarifa za Benki ya Dunia zimeonyesha. Lakini mbaya zaidi, serikali hii kwa bajeti iliyopita inategemea kukopa trilioni 6 kutoka kwenye benki za ndani. Yaani kiujumla kwa bajeti nzima tunakopa mikopo ya ndani na nje trilioni 7 point kadhaa. Mikopo ya ndani na nje. Na nje wameweka kidogo kwa sababu wanajua huko nje wakienda hawakopesheki tena. Si kibiashara wala si kwa mikopo ya masharti nafuu. Sasa serikali hii ambayo haizisaidii benki zake zichanue, ndio serikali hii ambayo ukienda kwenye bajeti ya mpango wanakuambia tunatarajia kukopa Trilioni 6 kwenye mabenki ya ndani. Kwa tuko kwenye nchi ambayo serikali inashindana na wafanyabiashara na inashindana na wananchi wa kawaida kukopa. Yaani serikali ya Magufuli inaenda CRDB, inaenda NMB, inaenda NBC kukopa. Wafanyabiashara wa ndani ambao mabiashara yao yanafungwa wanaenda huko huko kukopa. Wafanyakazi wa kawaida wanaenda huko huko kukopa. Hivi benki itachagua nani kati ya serikali, mfanyabiashara na mwananchi wa kawaida? Definitely serikali inazidi msuli wafanyabiashara na wananchi wa kawaida. Kwa tuko kwenye hali mbaya sana. Sekta ya viwanda tulizungumza kwa kina juzi. Utekelezaji wa bajeti 2016-17, 8% tu ya bajeti ya maendeleo. Juzi mikopo ya kibiashara tumesema 0%. Kwa tunataka serikali tujibu. Hii Tanzania yenye viwanda ndio hii?